Ni mkutano wa 19 kikao cha 18 cha Baraza la Tisa la Wawakilishi Zanzibar, ambapo kamati ya ardhi na mawasiliano ya baraza hilo imeiomba serikali kuipa nguvu wakala wa mkonga wa mawasiliano kuweza kuunganisha mkonga huo katika mahoteli ya kitalii kufuatia kuwepo kwa upotevu mkubwa wa mapato ya serikali katika maeneo hayo na kutokuwepo kwa udhibiti mzuri wa mapato hayo.
Kamati yangu inaamini ikiwa wakala akiweza kuunganisha mifumo ya kodi katika viwanja vya ndege na bandari na kwenye mahoteli pamoja na mabenki na taasisi binafsi, basi mapato ya serikali yataweza kuongezeka zaidi ya mara mbili kuliko tunavyoyakusanya hivi sasa.
Wakichangia hotuba ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji kwa mwaka wa fedha 2020-2021, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameiomba wizara hiyo kuzifanyia ukarabati barabara zote zenye mashimo ili ziweze kupitika vizuri.
Tumeona barabara ya Wete Gando, naisemea kwa sababu muda mwingi nipo, na pia barabara hizi zilizopo Unguja nyingi tumeona zina mashimo, lakini muda unakuwa mkubwa hazifanyiwi matengenezo mpaka athari ya barabara zile zinakuwa kubwa.
Alau rojo la lami tuzipatie hizi barabara tu, hatutaki lami, maanake uwezo wa lami utakuwa ni mkubwa sana, lakini rojo tu ziwekwe hizi barabara hizi ili angalau ziweze kukaa kwa muda mrefu, kwa sababu pesa nyingi za mfuko wa jimbo zinakwenda kila mwaka kwenye barabara hizi, na baada ya muda kwa kweli hali yake inakuwa ni mbaya sana.
Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji imeomba kuidhinishiwa zaidi ya shilingi bilioni 190 kwa mwaka wa fedha 2020-2021 kwa kazi za kawaida na za maendeleo. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.